Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Jahara sehemu ya kwanza. Mada inasema unyanyasaji kwa watoto. Utakuwa nami Joyce Martin, siko peke yangu, niko na mkaguzi msaidizi wa polisi Inspector Kato Makora. Karibu sana Inspector Kato.
Nashukuru sana dada Joyce.
Inspector Kato, kwa kuanza, nini maana ya unyanyasaji kwa watoto?
Dadangu Joyce, unyanyasaji wa watoto ni kitendo chochote unachoweza kumfanyia mtoto ambacho kinaweza kumdhuru kisaikolojia, kihisia, kimwili.
Je, sababu zipi zinapelekea watoto kunyanyaswa?
Zipo sababu nyingi, na tunasema sababu zinazopelekea kunyanyasika kwa watoto, tunasema hizi ni sababu mtambuka, lakini tuseme ni ile negative parental care, yani malezi hasi kwa watoto, yani na ukosefu wa maadili, lakini ukosefu wa ile kwamba watoto kupewa maadili mema na mafunzo mema ya kiimani kuanzia angali watoto, lakini pia hata wale wanaohusika na kutoa katika ile wale wazazi wenyewe kutowajibika. Yaani sababu ni nyingi, nikasema ni mtambuka na ninaweza nikafikiri labda muda huenda ukawa si rafiki, lakini sababu ni kubwa kabisa, lakini kutowajibika kwa wazazi. Kwa sababu mtoto kama mtoto hatokei hivi hivi, badala yake pana anayesababisha yule baba yule mama. Ndio maana hawa wazazi wanachukua nafasi ya kuitwa watoto wa siku hizi. Unajiuliza nani baba anaitwa siku hizi, nani mama anaitwa siku hizi? Hakuna kitu kinachoitwa. Badala yake ni mzazi mbaya na mama mbaya na baba mbaya ambaye hakuwajibika. Kwa kutowajibika kwao kunapelekea kunyanyasika kwa watoto.
Je, wazazi wanaweza kumnyanyasa mtoto wao wa kumzaa?
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Yaani mzazi kabisa yani pale unaposhindwa kuwajibika kwa mtoto, kutoa stahiki za mtoto, kumpa haki ya msingi ya mtoto. Mtoto ana haki ya kulelewa katika mazingira bora, ana haki ya kupewa jina zuri. Mzazi anamzaa mtoto anamuita sikujua, anamuita matatizo. Unaanza kumdhulumu mtoto, unaanza kumnyanyasa mtoto kisaikolojia, unaanza kumuita mtoto tabu. Sawa, tuna watoto wetu, tuna ndugu zetu, shangazi zetu, wajomba wetu wanaitwa tabu, siku, matatizo, lakini katika moja haki ya msingi ya mtoto ni kumpa jina zuri. Sasa unapoamua kupitia changamoto za kimaisha, changamoto zile zile ukawa ni sababu ya kumpatilizia mtoto lile jina, unaanza kumwathiri mtoto kisaikolojia. Huwezi kujua impact yake, lakini anapokuwa darasani unaanza kumuita shida, matatizo. Sasa ni kweli wapo viongozi wengine, watu wakubwa na majina kama, lakini tunasema unaanza kumwathiri mtoto wewe mwenyewe kwa kujua bila kujua, kulingana na yale mapito yako ya kimaisha.
Na athari zipi zinakumba watoto wanaonyanyaswa?
Na kubwa ya athari ni athari kubwa tunayoipata kwa watoto wanaoathirika. Matatizo makubwa ni kuja kupata mwendelezo wa unyanyasaji kwa miaka ya baadaye na masiku yajayo. Ndio tatizo kubwa tunalolipata. Ndio maana sisi kama ulivyonitambulisha ni mkaguzi msaidizi wa polisi kutoka dawati la jinsia na watoto kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Kupitia ile dawati letu la jinsia na watoto tunakiandaa kizazi katika muono mbele kwamba kesho mtoto ni taifa la kesho. Sasa asipoandaliwa mapema, athari kubwa tunayoipata, tunaanza kuona watoto kujiingiza katika makundi ya kiuhalifu. Ndio athari kubwa tunayoipata. Sasa kama jeshi la polisi tuna nafasi kubwa kabisa ya kutoa elimu kwa hawa wazazi, kwa hawa walezi, kuhakikisha wanawapa positive parental care au alternative care kwa hawa watoto, ili kusudi kesho waone uthamani wa maisha. Usipowapa hicho hapo, na maana tunatengeneza wahalifu wa baadaye.
Je, wazazi wana nafasi gani katika kudhibiti unyanyasaji kwa watoto?
Nafasi ya mzazi katika kudhibiti unyanyasaji wa mtoto. Kwanza, nafasi yao ni kubwa sana. Kumbuka kuna msemo wa Kitanzania, nani kama mama, kwa mfano. Lakini wanasema uchungu wa mwana aujuae nani? Mzazi. Sasa mzazi hapa ni wa kike, ni wa kiume. Sasa haiwezekani kabisa mtu mmoja akafanya ule uhalifu wa kumnyanyasa mtoto kama mzazi yupo na kama anawajibika. Sasa nafasi yake ni kukemea vitendo vyote, lakini kumsikiliza mtoto. Nafasi ya mzazi katika kuzuia vitendo vya unyanyasaji ni kumpa nafasi mtoto. Mfanye mtoto ni rafiki. Sasa unapomfanya mtoto ni rafiki, anaweza kukuambia mimi katika kupita kwangu nikitoka shule nimekutana na anko fulani na fulani, na kwa sababu Utafiti na uhalisia unaonyesha kwamba wale wanaowafanyia unyanyasaji na ukatili watoto wetu ni wale, ni kulile kundi rika, na lile kundi rika pia ni wale watu wetu wa karibu. Kwa hiyo akiweza kumsikiliza mtoto wake kwamba baba au mama, wakati natoka hivi kuna mtu alinishika hapa, alinifanya hiki, alinifanya hiki. Ukiwa ni mtu wa kulipuka, wa kuvimba vimba, haupi nafasi mtoto kumsikiliza, ina maana wewe hujamsaidia. Lakini ukiwa na nafasi ya kumsikiliza mtoto anasema nini, unamwamsha asubuhi, nenda shule, anasema mimi sitaki kwenda. Usikubali, usiitikie kwamba mtoto hataki. Kwa nini ametokea ghafla hataki kwenda? Kuna vitu ambavyo ni negative anavipata kutoka kwenye jamii inayomzunguka. Anaweza kuwa ni mwalimu, anaweza kuwa ni dereva, anaweza kuwa ni mwanafunzi mwenzake. Kwa ukimpa nafasi ya kumsikiliza, wewe mzazi umechukua nafasi nzuri ya kupinga unyanyasaji kwa mtoto wako na kwa jamii kwa ujumla.
Na ni hatua zipi zinachukuliwa kwa wale ambao wananyanyasa watoto?
Ni kueleza wazi kabisa kwamba unapoamua kwa maksudi kumnyanyasa mtoto, ina maana umepanua au umepalilia njia kuelekea kwenye jinai. Sasa unapomnyanyasa mtoto, tunasema umefanya jinai kama jinai nyingine, kama mwizi, kama jambazi, kwa sababu unaathiri future ya huyu mtoto. Unamfanya mtoto aone maisha hayana thamani, anaona kukatiliwa ni kitu cha kawaida, na yeye ataenda kukatili. Sasa hatua zinazochukuliwa ni kuambia wazazi, kuambia walezi na watoto wenyewe kufika katika vituo vyetu vya polisi ambapo kuna madawati. Kwa Dar es Salaam tuna jumla ya madawati 25. Katika vituo vyote vikubwa kuna madawati ya jinsia 20 na ngapi na matano. Kwa taarifa zikitolewa, hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya wale wahalifu,
Kwa hiyo umesema mzazi anaweza akamkatili mtoto wake. Je, na mzazi pia hatua hizo zitafuatwa kama atamnyanyasa mtoto wake?
kwa sababu uhalifu hau expire, na tunasema jinai haina upande. Jinai inakuwa inanyoka moja kwa moja. Sheria inatafsiri jinai kwamba kosa hili ni jinai na hatua stahiki ni hizi. Kwa hiyo tunachoweza kuambia na kuwashauri kwa nani wazazi kwamba hebu wawe ni marafiki wa watoto. Usipokuwa rafiki wa mtoto wako, nani unataka ajenge urafiki na mwanao? Ukienda kinyume, kwa sababu sasa hivi wataalamu wa psychology kwenye vyombo vya habari, kwenye vyombo vya TV na vinginevyo, wakiambia kwamba sasa tuna ugonjwa mkubwa wa psychological trauma. Watu wana magonjwa ya akili. Ugonjwa wa akili hauna jinsi, hauna umri wala hauna mahusiano. Natoka mkaba hata baba mtu. Wangapi tunasikia baba mzazi kamuingilia mtoto wake wa kike, kamlawiti mtoto wake wa kiume. Sasa unajiuliza katika akili ya kibinadamu ya kawaida, huyu ni akili yake? Sasa kwa sababu yeye ni baba, hawezi kuwa na kinga kwa sababu ni baba, basi afanye chochote kwa mtoto wake. Sisi tunasema mtoto anapozaliwa ni mtoto wa jamhuri. Tena ni mtoto wa jamhuri kuanzia pale mimba inapotunga. Nakwambia kipindi inaweza kuwa ni kifupi, lakini naweza nikakupa kwamba sisi kama jeshi la polisi tunaanza kumlinda mtoto kuanzia pale. Ndio maana ni katika makosa mfano kutelekeza mtoto au kuzaa mtoto na kumtupa majalalani au kutoa mimba, ni katika makosa ambayo unachukuliwa sheria. Sasa sikwambii huyu mzazi anapoamua kumnyanyasa mtoto mbasha hapa, ni mtoto wa jamhuri. Kwa sheria na mwenyewe nijibu swali lako kwa ufupi kwamba sheria naye itachukua dhidi yake.
Na ni njia zipi mnazitumia ili kuwalinda watoto na unyanyasaji?
Ni njia zipi tunazitumia katika kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji? Kubwa zaidi ni kutoa elimu. Kama leo Mlimani TV tunashukuru mmetufikia, ina maana tunaamini hiki chombo hiki kiko maeneo makubwa. Wapo watu walikuwa hawajui vituo vyetu vya polisi kwamba kuna madawati ya jinsia na watoto. Jinsia ni wanawake, ni wanaume. Awali walikuwa wanafikiri labda ni dawati linalombeba mwanamke pekee yake. Hapana. Mwanaume akiona kuna unyanyasaji unafanyika kwa mama kwa mtoto wake, aripoti. Lakini mama akiona kwamba kuna unyanyasaji unatoka kwa baba kwenda kwa mtoto, pia aripoti kwenye madawati yetu. Lakini kuna serikali za mtaa, kuna ustawi wa jamii, kuna mapolisi kata. Kila kata sasa hivi afande IGP aliyepita ameacha mpango mzuri kabisa. Kila kata ina afisa wa polisi. Sasa ina maana wote hawa ni kupeleka huduma karibu kwenye nini? Kwenye jamii. Kwa nini tunakifanya? Kwamba ni kutoa elimu na kukemea hivi vitendo.
Na unatoa wito gani kwa wazazi katika kuwalinda watoto wao na unyanyasaji?
Wito wangu kwa wazazi na kwa jamii kwa ujumla ni ule kudumisha mapenzi na upendo kwenye familia. Kwa sababu upendo ndiyo nguzo imara ya malezi bora ya mtoto.
Tunasema kwamba kuharibika kwa mtoto wa leo ni matokeo ya jamii mbaya, ni matokeo ya baba mbaya, ni matokeo ya mama mbaya. Kwa hiyo tunapokuwa wazazi tumetambua wajibu wetu, tumejua kwamba mimi kama mama, mimi kama baba nina nafasi ya kumfanya mtoto wako atimize ndoto yake, basi mimi nitaanza kumwandaa mapema. Kwa wito wangu ni jamii kuacha masuala ukasumba wa kusema kwamba mtoto ni wa jamii, mimi tu nafasi yangu baba, mimi nikishazalisha basi tu pote ya pote. Nakupa kuna angalizo moja nakwambia kwamba wapo wazazi ambao Dar es Salaam hii na wengine tunawachukulia hatua. Yaani yeye anapoamka asubuhi mtoto akadamka akaenda kucheza kwa jirani akashinda huko akarudi jioni, kwake ni furaha, anajua kwamba huko akienda bila shaka na anamgeuza mtoto kama ndege, kwamba kila mmoja anapata riziki yake. Kwamba akienda huko anajua atakuja ameshiba, atakuja amekula, lakini kala kwa nani, kalishwa nini, katika namna gani hajui. Kwa hii wito wangu kwa jamii na kwa wazazi ni uwajibikaji, kwamba usikae dakika 5 mpaka 10. Hii ni falsafa ya malezi na hizi ni wataalamu wanaziweka kabisa kwamba hujui mtoto anacheza na nani na anacheza nini. Huu ndio wito wangu kwamba usikae mtoto anacheza na nani na anacheza mchezo gani. Unaweza ukajua unafikiri kwamba mtoto wako yuko anaenjoy, lakini kumbe mwisho wa siku kuna watu wanamuenjoy. Ndio.
Mtazamaji wa Mlimani TV, umesikia kwamba mtoto anatakiwa kulindwa, kupendwa na wazazi ili kuepuka unyanyasaji kwa watoto. Ni tamati ya dunia ya JAHAR sehemu ya kwanza. Ulikuwa nami Joyce Martin na Inspector Kato. Asante, endelea kutazama Mlimani TV.
Asante sana.